Takriban wiki moja tangu matangazo ya bunge yaanze kurushwa mubashara, Mwananchi Digital imefanya mahojiano na wabunge Esta Bulaya, Seif Gulamali na Rashid Shangazi kutaka kufahamu ni ipi tathmini yao baada ya bunge kurejeshwa live, na wengine wamekiri kupokea jumbe kutoka kwa wananchi wao juu ya michango mbalimbali ambayo wamekuwa wakichangia wabunge bungeni hapa. Hebu wasikilize. Usisahau kutuambia ni yapi maoni yako kwenye bar ya comments hapo chini.
Well, mimi naweza nikasema na siku zote na nilikuwa nikilitamani sana Bunge Live ilipo most kwa wabunge ambao kwa kweli wanakuta wanajua kabisa role yao ni ipi, kwa sababu unajua bunge liko live, Watanzania wamekutuma kuja hapa bungeni, then most utajitahidi kufanya kazi kupembua ili kama kuna hoja iko mezani basi uendane na hoja ambayo iko mezani, uangalie gaps ambazo zipo kwenye hoja husika, ni vipi utashauri serikali iweze kutenda vyema kwa maendeleo ya Watanzania. Kwa mimi naona kuwepo wa Bunge Live utatushape pia sisi wabunge. Kwangu mimi tukijua na tutapunguza mizaha, utakuwa unachangia hoja zenye mantiki, ukijua Watanzania waliokutuma wanakuangalia, sio kuliko kama ilivyokuwa gizani, mtu anaweza kaongea tu asema after all nobody is seeing me here. Lakini sasa hivi Bunge Live litachechemua bunge na litaweka mijadala yenye tija sana, kwa sababu unajua naenda kuchangia na unajua lazima nichangie point na nichangie vitu ambavyo ni relevant. Kuchangia vitu ambavyo sio relevant, sisi wenyewe wabunge ndani tutakuchallenge, lakini Watanzania nje wataona huyu mtu anachangia nini kweli, hela zetu ndio zinaenda kutumika kihivi, huyu ndio tumemtuma tuwakilishe sisi wananchi labda wa jimbo X, labda kuna wananchi 600,000 wamekutuma wewe uje hapa, wamekufront wewe, sasa unatakiwa wazungumzia hao 600,000, 400,000, 300,000 ambao wamekutumia wewe kuwa sauti yao. Kwa sisi ni sauti ya wale ambao hawawezi kufika bungeni.
So far hivi hii wiki moja, mtazamo wako wewe?
My evaluation, naona tunaenda vizuri so far. Naona tunaenda vizuri ukicompare na huko nyuma. Tuendelee kuobserve tuone inapokuja wizara zingine ambazo za changamoto zaidi kama hii ya TAMISEMI, niulize baada ya siku 4 tena nione na mimi naendelea kufanya evaluation pale ndani, tunaji evaluate sisi wenyewe na kuona tunaendaje. Lakini so far ndio vizuri, na pia tunapokea jumbe kutoka kwa Tanzania. Kwa unakuta ukiongea mtu akichangia akikosea, unaona mtu anakuambia huyo naye amefanya nini hapo? Ah, huyu hapo fanya vizuri sana, mfikishie salamu zangu. Wewe mwenyewe unashangaa unapongeza uko vizuri hivi. Kwa na sisi tunapata moja kwa moja evaluation kutoka kwa Tanzania, wanatu evaluate, wanatu assess, wanatuambia this is this. Kwa hiyo ni nzuri kuliko vile tumejifungia tu, unachangia hawakufanya hujupate evaluation yoyote ile, uwezi ukajua ni wapi umekosea, wapi ulijirekebishe zaidi. Lakini pia hii inatusaidia kwa wabunge wenzangu, niwaambie tukifanya vizuri hapa inakubrand zaidi. Yaani unakuwa unapata a lot of followers, watu wanakuona, wanatamani wakuone ukiongea, wakiwa na hoja watakutupia, wajua nikimpa fulani hoja yangu ataifikisha vizuri na ataijengea hoja. Kwa this is all opportunity for us kujijenga zaidi na Watanzania waweze kukuamini, wakuletee issue mbalimbali. Hata kama wanatokea Mara, unaweza kuwa unapokea issue kutoka Tabora, Arusha, sio wapi, nazipokea nyingi tu ambazo sio panapotoka. Kwa hiyo ni wabunge, na ndio maana tokea hapa kwa ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuja wa kutoka jimbo fulani. Kwa hiyo tukifanya vyema basi tutapata kuaminiwa zaidi na Watanzania na watapata kutupa hoja zao nyingi na tuweze kuisimamia na kuishauri serikali vyema ili iweze kutumia rasilimali na hela za walipa kodi ambazo wanazitoa kufuata maendeleo kwa Watanzania. So mimi to me Bunge Live is very positive thing to move on with it. Yeah. Asante.
Bunge Live, tunapokuwa na Bunge Live kwanza, wananchi wanaona wabunge wao wakiongea moja kwa moja na kuwasilisha matatizo yao ndani ya mjengo au ndani ya bunge, na hii itasaidia kuleta ari na morali ya wabunge wenyewe kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao ipasavyo. Wakati mwingine bunge linapokuwa sio live, mbunge anakosa ile hali ya kuchangia au hali ya kuwasilisha matatizo ya wananchi wake katika bunge. Lakini kuwepo kwa Bunge Live itamsukuma mbunge mwenyewe kuhakikisha kwamba anatafuta changamoto za wananchi wake na anakuja anazisemea, kwa sababu asipozisemea wananchi watamuona kwamba mbunge wetu hatusemei ndani ya bunge, kwa sababu wabunge, wananchi wanafuatilia nini ambacho mwakilishi wao anakisema ndani ya bunge. Je, anachokizungumza kinaendana na uhalisia wa maeneo wa mahitaji yao? Kwa hiyo watakapokuona watakuwa wanawafanyia evaluation wabunge wao kuona je, wanafaa kuendelea kuwa bungeni au wapumzishwe watafute mtu mwingine. Kwa hiyo Bunge Live linachochea kuibua matatizo ya wananchi katika maeneo yetu.
Tathmini yangu tangu bunge hili limeanza kurushwa mubashara, naiona kwamba wananchi kwanza sasa wanapata nafasi ya kufuatilia mambo yanayohusu serikali yao na uwakilishi wa wabunge wao kwa uhakika zaidi.
Kama utakumbuka kwamba kipindi hiki tuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana. Swala la mfumuko wa bei, swala la nishati ya mafuta, swala la bei ya vyakula pamoja na mambo ya mafuta ya kupikia, lakini pia na mfumuko wa bei uliosababishwa pia na mazao ya ndani, labda kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona kwamba kwa fursa ya wananchi kuweza kushuhudia haya yakizungumzwa na wabunge, basi wanafarijika kuona kwamba wawakilishi wao wanafanya kazi ambao wamewatuma. Kwa hiyo hii ndiyo miongoni mwa sababu muhimu ambazo naamini kwamba wananchi wanafurahia kuliona bunge lao likiwa mubashara kabisa.